Nakumbuka kuna mkaka mmoja, sijui mbaba sijui mkaka, yeye ndo huyo aliniambiaga Hamisa Mobetto ananiita nikaimbe kwenye movie yake.
Mhm. Okay. Okay.
Ilikuwa ngumu kidogo kuamini, lakini yani kilichonifanya mimi niamini, niliongea na Hamisa Mobetto
Mhm. Mobetto feki watu yule.
kabisa, nasikia sauti yake, mambo si nini nini, nitakulipa kila sini 50,000, sijui utafanya sini sijui ngapi, wewe utakuwa unaimba.
Ah, ah.
Yani kwenye sini nataka mtu wa kuimba.
Okay. Okay.
Ndo alivyoniambia.
Mhm.
Basi pale ndo nikaamini. Mambo yalikuwa mengi, ile story ni ndefu. Ila nashukuru Mungu nilitoka salama.
Okay. Okay.
Ya maana yule mtu aliniambia twende kuna hoteli sijui ya Majizo ipo Sinza. Ipo Sinza hapo kuna wasanii wengine tumeweka kambi.
Okay.
Nimefika pale hakuna wasanii.
Oh oh.
Anambia ile nyingine imejaa, wewe utakaa huku naenda kufuata wasanii wengine.
Mhm. Okay.
Akanipa sijui kidude gani kile kipipi sijui kilikuwa kipo open tayari.
Okay.
Amechangamsha mdomo.
Oh oh.
Basi nikaangalia kile kipipi nikaona naye anakula kingine, ila kile changu kilikuwa tayari kipo wazi.
Kimefunguliwa. Mhm.
Nikasema kama Rika ananiambia nikakiacha.
Okay.
Akaondoka akarudi usiku siku. Hujala tu. Mbona hujala sijui nini nini, akanipa kingine. Nikaa sijakila bado. Alafu akakaa pale pale nikamwambia mbona uondoki, nataka nilale nijiandae na safari ya kesho. Alisema tunaenda sijui kuigizia Tanga.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baadaye akawa ameanza kukasirika mambo mengi.
Kwa nini hujala kile kipindi? Okay.
Mara napata message namba ngeni, eti mtu ananiambiaje mimi ni meneja wa DSTV sijui.
Mhm.
Tu wewe ndo ya Suruni, tumepewa namba zako na meneja yake Hamisa Mobetto.
Okay.
Kwa hiyo anataka kufanyia interview nyingine, msikilize.
Oh oh.
Nikamwambia interview gani? Mimi si kazi yangu kuimba tu, na yeye anajua tayari ninajua kuimba.
Interview ya nini? Mhm.
Akaniambia mna kuna interview nyingine ya scene za mapenzi.
Eh, eh. Kwani ulikuwa unataka kuona wewe mjinga?
Na hapo ndo nilishtuka nikasema du I say.
Eh, eh.
Basi eti scene za mapenzi, vaa night dress, aanze kukufanyia interview. Yaani mtu huyo ananiambia hivyo kwenye simu, meneja wa DSTV aliniambia anaitwa si Rebecca. Lakini sio yeye, ni michezo tu michafu alikuwa anajaribu.
Yeah, of course ni michezo kwa sababu wewe kwa nini ufanyie eti nini audition na night dress?
Yeah, eti ananifanyia interview.
Ah,
Basi nikaona hapa hamna kitu. Yaani nilivyoona tu ile message nikajua hapa hamna kitu.
okay.
Nikamwambia mama yangu, mama yangu akanipigia simu pale pale na yule baba amekaa pale pale, alikuwa hajaondoka usiku ule sijui saa 8.
Mhm.
Mama akaanza kuniuliza upo wapi, nikaanza kuongea na hivi na hivi na hivi na hivi. Yule baba alivyosikia vile akaniambia kwa nini unaongea na mamako? Nikamwambia namuelekeza sehemu nilipo na ninapoenda ili ikitokea shida ajue ananipata wapi.
Ajue anaanzia wapi.
Kwa nini sijui nini, kama uniamini ondoka. Akaanza sasa ile kwa nini nimemwambia mama yeye.
Kukufukuza usiku huo.
Nikamwambia sasa siku mimi ninaenda wapi? Maneno mengi yule akakasirika akaondoka.
Okay.
Sikulala ile siku, nilibaki macho mpaka kuna kucha. Yaani nilikuwa nataka tu yani mwanga tu utokezee.
Usepe.
Hapo nikawa namwambia rafiki yangu, mamangu sijai kumwambia mpaka leo. Nikamwambia rafiki yangu mimi nitafanya, rafiki yangu akaniambia usilale.
Okay. Yaani usifunge jicho.
Ukifunga tu jicho atakupulizia mavitu hapo dirishani. Yaani ile siku sikukaa, unajua vile vitanda vinakuja hivi kwenye karibu na dirisha.
Yeah.
Mimi nilishuka nikakaa chini, maana rafiki yangu kashaniambia usilale atapuliza dawa hivi utapata usingizi.
Anaweza kupulizie. Yeah.
Maana sijui yani akawa ananitisha.
Okay.
Basi rafiki yangu akasema Mungu wangu silale. Hapo nalia, nishasali sala zote yani.
Umemaliza.
Alafu ule mlango eti just imagine hauna ufunguo.
Ah, ah.
Hauna ufunguo. Kwa upo wazi, akija tu anaingia. Na hapo kaniambia nitafuata wasanii wengine mpaka sijui saa 10 za usiku.
Hajawafuata.
Nikasema kwa mimi nimeongea na Hamisa Mobetto jamani kabisa, kumbe uongo. Yeah. Lakini ile siku sikulala, nilibaki macho, yani nilikuwa naangalia tu hivi. Rafiki yangu kila saa ananipigia simu, upo salama huko? Hawaja kuchinja.
Oh. Mungu wangu.
Rafiki yangu naye hakulala ile siku.
Ah, ah.
Akanipa moyo. Kwa yani palivyokuwa tu, yani naogopa hata kuchungulia dirishani na amepuliza.
Atakupulizia. Okay.
Nilipoanza kusikia tu vindege ndege. Huyo nikafunga zangu mlango, nika request boda boda.
Ukasepa.
Nikarudi nyumbani.
Okay.
Hapo mamangu nishampiga sound, mama nitapata hela, si nini, Hamisa Mobetto kabisa.
Oh. Basi ndo maana alishindwa kumwamini Nandy pia.
Nandy kamwamini.
Okay. Ah, kipindi kile yani kabla Nandy hajafika.
Kwanza hiyo story mamangu hata yeye mwenyewe hajui, sikumwambiaga.
Ah, haijui full.
Yaani nilivyorudi nyumbani akaniuliza mbona umerudi?
Mhm.
Nikamwambia wamesema sijui lini.
Okay. Safari tu imeahirishwa.
Akasema lakini kama mzazi nahisi kuna kitu tu alihisi hakipo sawa.
Mm.
Basi nikarudi zangu nyumbani nikamshukuru Mungu nimerudi salama. Ya maana pale chochote yule angeweza kunifanya.
Ah, ni Mungu tu ndugu yangu. Ah, na wewe jamani, tumejifunza jambo. Jamani, msiwe mnakula kula vitu mkipewa. Ungekula kile kipipi ndugu yangu, tungekuwa tunaongea story nyingine sasa hivi.
Yeah, viwili kimoja, alafu vilikuwa vitu vinakuwa open. Sasa nikasema mbona vipo?
Open.
Lakini na yeye anakuwa anakula pale, ananiambia shika hichi na uchangamshe mdomo.
Ah, watu ni wabaya hii Dar es Salaam.
Roho nyingine ananiambia nile, nyingine ananiambia.
Nyingine ya usile.
Alafu ni mtu ambaye nilikuwa tayari nimeshamfahamu kwa muda kidogo.
Okay.
Yaani wale watu ambao nitakusaidia, nitakufikisha sijui sehemu fulani, sijui nitakupeleka wapi watu wakuone.
Ah. Okay.
Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kumfikiria vibaya.
Kumwamini pia. Okay.
Ya da. Kwa ndio hivyo tangu pale nikasema aisee, ila nishukuru tu Mungu.